Jina langu ni Costa Ricky Mahalu. Mimi ni profesa wa sheria na ni balozi. Mimi ni makamu mkuu wa Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino cha Tanzania. Tupo hapa Malimbe, Nyegezi, jijini Mwanza, mkoa wa Mwanza na hivi kanda ya Ziwa. Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino cha Tanzania kinamilikiwa na Baraza la Maaskofu Katoliki la Tanzania. Mkuu wa chuo kikuu hiki ni Mhashamu Baba Askofu Mkuu Gervas Nyaisonga, ambaye pia ni rais wa Baraza la Maaskofu Katoliki la Tanzania na ni askofu mkuu wa Jimbo Kuu Katoliki la Mbeya. Mwenyekiti wa baraza letu la chuo ni Mhashamu Baba Askofu Flavian Kassala, askofu wa Jimbo la Geita na makamu wa rais wa Baraza la Maaskofu Katoliki la Tanzania. Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino cha Tanzania kilianzishwa mwaka 1998 na hivi karibuni kitasherehekea miaka 25, yaani Silver Jubilee. Sherehe hii inategemewa kufikia kilele chake mwezi Novemba mwaka huu. Hivyo naomba nichukue nafasi hii kuwakaribisha wahitimu, wazazi, walezi, wadau mbalimbali na taasisi za umma na binafsi katika kushiriki kwenye maadhimisho hayo yatakayofanyika chuoni hapa. Kama ilivyo kawaida, chuo kikuu chochote duniani kina lengo la kuandaa rasilimali watu wenye ujuzi na uwezo wa kuihudumia jamii kulingana na mahitaji ya wakati. Chuo kikuu chetu ambacho pia hujulikana kama SAUT, yaani kifupi cha The St. Augustine University of Tanzania, SAUT, huandaa wahitimu wake kuhudumia jamii yenye mkusanyiko wa watu wa imani mbalimbali za kidini. SAUT ina vitivo 5 na idara 15 katika fani mbalimbali kama inavyoonyeshwa katika matangazo yetu. Lengo letu kubwa ni kutoa wahitimu waliobobea katika fani hizo, kwa mfano fani ya sheria, fani ya ualimu, fani ya uchumi, fani ya uandishi wa habari, fani ya mahusiano ya umma na masoko, fani ya uhandisi umeme na ujenzi, fani ya usimamizi wa biashara, fani ya ugavi na ununuzi, fani ya utalii na ukarimu, fani ya sosiolojia, fani ya falsafa, nikitaja chache tu. Fani hizi zinapatikana kwa ngazi 4 ambazo ni astashahada certificate, stashahada diploma, shahada degree, shahada za uzamili master na uzamivu PhD. Katika kuwatayarisha wanafunzi wetu wakawa wahudumu wazuri, wema, wenye weledi na uadilifu, huwa tunawafundisha masomo ya lazima ili wayafikie malengo haya. Hata hivyo, SAUT inajitofautisha na taasisi zingine zisizo za Kikatoliki kwa kuwa na kozi ambazo zinafundisha kuhusu maadili ya jamii, social ethics, utangulizi wa falsafa, introduction to philosophy, somo la mlinganisho wa dini, comparative religions, na critical thinking. Kwa masomo haya na mengine, wanafunzi wetu wanaandaliwa kuwa wa kweli, wenye kutenda haki, wenye upendo, kulinda maisha katika ngazi zote na kuthamini familia kama msingi wa jamii na taifa bora. Katika kuishi hayo, wanafunzi wetu wanaandaliwa kuwa na fikra tunduizi na kuwa kwenye nafasi nzuri ya kufanya maamuzi sahihi kwa kutumia Fikra zaidi. Baada ya maelezo hayo machache, napenda kuwakaribisha wazazi na hivi watoto wao na wengine wote ambao wana sifa za kupata udahili katika taasisi ya elimu ya juu waiweke SAUT katika vipaumbele vyao vya vyuo vikuu ambako wangependa kupata elimu bora itakayowawezesha kujiajiri